Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni hatari ndugu zangu, ni hatari. Hivi mnafahamu mambo haya yanaangamiza, tuambizane. Katika sharti za swala, satrul aura ni kustiri uchi. Hivi mnafahamu wanaume wengi mnaswali uchi? Wanaume wengi mnafahamu kwamba mnaswali uchi? Juzi nimeswali na mtu salatul isha Manyema pale, bonge la mtu anakwenda sijida kwenye baadia, kablia sijida, hii t-shirt shirt imepanda huku nyuma, kajitahidi kurudisha huku, t-shirt ni fupi, alafu mwili ni mkubwa, alafu njia inaonekana kwenda kwenye machimbo inaonekana. Wanamume, kwa nini mnatembea hivi? Watu wa kwanza kulegeza suruali duniani ni qaumi Lut. Watu wa kwanza kuteremsha suruali qaumi Lut. Watu wa kwanza kuvaa nguo fupi kiunoni ni qaumi Lut. Watu wa kwanza kucheza ngoma ya mtungo. Si Dar es Salaam kuna ngoma ya mtungo? Qaumi Lut. Watu wa kwanza kujambishana, nimelitumia ile neno. Kuna mtu akipiga anashtuka. Hii ni watu wa Lut walikuwa wanatiana shahawa kwa staili hii. Watu wa Lut akipita tu mwanamume, watu wa Lut walikuwa hawataki watoto wa kike kabisa, wao wanataka wanaume wenzao tu. Katika mji wa Sadum, ukienda Jordan unapanda, kuna mlima unaitwa Mountain Nebo Mountain, unapanda juu ya ule mlima. Ukipanda ule mlima juu kwa mbali kama Temeke kwa mbali au zaidi ya Tandika kwa mbali unaona bahari. Ni watu walioangamizwa. 2019 nilikwenda, lakini hatukufanikiwa kwenda. Wenzetu walikwenda 2000, nadhani ilikuwa 2019, baada ya kurudi kwa miezi miwili wakawa wamekwenda. Tukwenda na M2 Travel katika kutembelea maeneo ya historia. Watu wa Lut waliangamizwa wote. Mji wa Sadumu hivi sasa ni bahari. Mji wa Sadumu ni bahari. Na nchi ya Jordan wamefanya ni sehemu ya utalii, wameweka mahoteli ya kitalii pale. Wanaamini kwamba yale maji ni dawa. Wanaamini yale maji ni dawa. Na kuna kamba huwa mnafungwa nyinyi. Kuna maji yanatoka Jordan huwa mnaambiwa na watu, na kuna mafuta yanatoka Jordan mnaambiwa na watu. Yale mafuta yaliyotoka Jordan kuanzia leo, mimi nimekwenda nimeyafuatilia, nimeyakuta yanauzwa kwa kuzungumza Kiarabu wanaita ni Zaitul Baraka, mafuta ya baraka. Nikamuuliza binti katika matjar supermarket, min aina hadha zait? Akaambia hadha zait min alqasawisa, haya mafuta yanatoka kwa makasisi, yanaombewa na makasisi, na ndio mnaletewa ni mafuta ya baraka. Please msigeuzwe mafala.
Tafadhalini, tafadhalini. Sasa watu qaumi Lut mpaka wanakuja kuangamizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faja'alna 'aliyaha safilaha, ilikuwa ni nchi nzima hapo Sadum na Ghadur na Qadum, ilichukuliwa hii ardhi, ilinyanyuliwa namna hii wakati wapo katika mtungo, kwa sababu qaumi Lut, wale wanamume wa qaumi Lut walikuwa wanapiga ngoma wanamume, huyu kamchomeka huyu, huyu kamchomeka huyu, huyu na huyu anayepiga ngoma kainama akachomekwa. Sasa Mwenyezi Mungu alichokifanya, aliwatuma malaika, faja'alna 'aliyaha safila, ile ardhi ilipelekwa juu, ilafu ikageuzwa hivi, wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Hatari sana ndugu zangu, hali ni mbaya. Mnaliona joto la Dar es Salaam hivi sasa? Mnaliona jua? Mnaona mzunguko wa biashara ulivyokuwa mgumu? Jamani, mlioko Kariakoo, mnaona mzunguko? Kama Dar es Salaam imekaba namna hii, mikoani kuna hali gani? Sababu ya madhambi, madhambi. Akhraja al-Imam Ibn Majah al-Qazwini fi sunanihi fi kitab Ashrat as-Saa babu al-uqubat. Imam Ibn Majah katika kitabu Ashrat as-Saa babu al-uqubat anasema Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma anasema qala sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara al-muhajirin kaifa antum idha waqa'at fikum khamsun wa a'udhu billahi an takuna fikum au tudrikuhunna. Enyi muhajirin, maana siku ile masahaba waliokuwepo wengi pale kwa Mtume waliowahi kuingia darasani ni wengi wametoka Maka. Akaambia, enyi muhajirin, mtakuwa na hali gani? Idha waqa'at fikum khamsun, mkiyafanya madhambi matano. Mtume akasema wa a'udhu billahi an takuna fikum, na muomba Mwenyezi Mungu masahaba wangu Allah akulindeni, au tudrikuhunna, msiyafanye msiyaone. Mtume akataja katika haya aliyotaja ndiyo haya tulionayo, akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu, ikiwa zinaa na wanamume kuingiliana wao kwa wao, wasihaq fahisha, uchafu watafanya, illa dhaharat fihim at-ta'un, Allah atawaletea ugonjwa wa tauni, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, Allah atawaletea maradhi wenzao waliotangulia hawajapata kuugua maradhi hayo. Rawahu Ibn Majah. Haya madhambi yapo. Zinaa imekuwa hatari sana, hatari. Sihaq, wanawake wanasagana wao kwa wao, mpaka mwanamke anagombewa na wanawake wenzake, anaoa wanawake watatu wanne, anawasaga wote kwa kutumia mkono. Uchafu umekuwa mwingi. Wanamume wanakwenda katika baadhi ya saluni, wanamume wananyolewa nywele sehemu za siri, nywele sehemu za siri, wanawekwa lotion inayoitwa wax. Ile lotion imechanganywa na asali, inabandikwa tu kwenye zile nywele. Kuna nywele hizi za huku, ikishabandikwa baada kwa dakika chache inaondolewa ile. Ikiondolewa inauma sana sana sana. Ikishaondolewa ile inaachwa, anafanyiwa masaji na mtoto wa kike. Sio Ulaya, Bongo, tena Dar es Salaam, jiji la gharama. Kuna wanamume wanafanyiwa massage sehemu za siri, wananyonywa sehemu za siri, kalala chali, ndio linakuwa hai, linatoa macho kama linakufa. Kon tadhani kama maiki hivi. Kwa madhambi haya tunafanyaje ndugu zangu, tunafanyaje? Bado wanawake ambao wanabandika kope, bado kuna kucha kama za kunguru. 98% wanawake wanatembea na janaba, hedhi, nifasi. Imeingia fashion wanawake.
Wanapotawadha sehemu za kina mama, sababu hizi nguo wamezibana, ni fashion ya kubana nguo, hawa maji hayagusi, wanaweka mkono hii nguo hapa, kama hivi kanzu yangu hapa, anatawadha maji yanampiga hapo hivi hivi. Ni kweli Rasulullah alitawadha namna hii? Jamani, tunayapata wapi haya? Waislamu wenzangu, hali inatisha, tuyakemee, yanaangamiza haya, tuyakemee haya, yanaangamiza, ni mambo mabaya, ni mambo hatari. Tunaweza tukapata nakama wakati wowote. Na wallahi sisi tuna bahati, ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
شريك لك.